Moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia sana ni kuwafikia wale wanaolijua soka, na nikwambie hii SFTV, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe, bila kusahau kushare kile ambacho tunakifanya. Leo nimekuja maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam kuzungumza na moja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, Mulamu Nghambi, ambaye ana mengi ya kuweza kutujuza na kuweza kujifunza. Nikukumbushe tu kwamba huyu ndio yule ambaye amekuwa akifuatilia madili ya wachezaji mbalimbali akiwemo Perfect Chikwende, wakina Clatous Chota Chama. Nikukumbusha kina Chama aliondoka kule Morocco, lakini wamerejea hapa nchini Tanzania. Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nyuma ya kamera niko na Asteri. Nifate kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Mulamu Nghambi. Uhali gani mtazamaji wa SFTV popote ulipo? Hii ni SFTV ambayo inakuletea habari za kimichezo kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe tu usiache kulike, kucomment, kusubscribe na kushare kile ambacho tunakifanya, na nikwambie tunakuletea kile ambacho unakihitaji, na ndo maana tunakutana na watu wa soka. Leo nimetembelea ofisi za mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, Mulamu Nghambi. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Nikwambie usituache mpaka pale tutakapotia nukta ya neno. Na nikwambie tu ukimwona mwenzako mwambie SFTV hatuna dogo. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram SFTV. Nyuma ya kamera yuko Asteri, mimi naitwa Hamis Jayara. Tufate uweze kunufaika na haya mazungumzo. Kiongozi, heshima yako.
Ya, nakushukuruni kwa kuja kunitembelea.
Kwanza habari za kazi, mambo yanaendaje, lakini pia majukumu.
Na tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Angalau leo nipata bahati ya kukutana na nyinyi tuweze kuzungumza kidogo.
Sawa kabisa. Pengine kwa mchezo wa jana. Jana ulichezwa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga na mchezo ukatamatika kwa goli 1-1. Kama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, pengine mchezo ulipokeaje binafsi?
Na unajua mchezo wa mpira ndio matokeo yametokea goli 1-1, na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukiangalia timu yetu ilicheza vizuri na Yanga kupata ile foul ambayo waliweza kuitumia kuweza kusawazisha. Lakini ukiangalia kiujumla mechi nzima ilivyokuwa, Yanga hakuweza kutengeneza nafasi yoyote ambayo unaweza kusema kwamba ilikuwa ni hatari ongeza kupata goli, ukiacha ile nafasi ambayo walipata kwa foul ambayo waliweza kuitumia vizuri na kuweza kupata goli la kusawazisha.
Pengine ukiangalia kwa aina ya uchezaji wa jana, mlistahili kuweza kushinda?
No, kimsingi sisi tukiwa tushinde kwa sababu ukiangalia tulidominate mpira kwa muda mrefu sana. Ni bahati mbaya tu kwamba hatukuweza kupata huo ushindi, lakini timu ilicheza vizuri, tulidominate mpira kwa muda mrefu, na hata kuja kuangalia mwisho kabisa, hata ukiangalia ball possession Simba ilikuwa iko juu. Tulitengeneza nafasi za kutosha, lakini bahati mbaya tu kwamba tunaweza kupata hilo goli moja na Yanga kupata goli moja, matokeo yakawa ni draw, ambao sio mbaya kwa sababu ni ligi, bado tunaongoza ligi, tunaendelea na mapambano.
Mheshimiwa Nghambi, nataka utupe siri. Jana Yanga alikuwa ni mwenyeji wa mchezo, lakini almost mashabiki wa Simba ndio wamejaza uwanja. Siri ipo wapi?
No, statistic, Simba ina mashabiki wengi kuliko klabu yote hapa Tanzania, na hiyo imeprove katika maeneo mbalimbali. Ukiangalia kukuwa na mashindano ya mashabiki kuchangia timu zao, kama unakumbuka iliendeshwa na Azam. Simba kwa vyote vile tuliwapita Yanga kwa mbali tu. Ukiangalia viwanjani, ukiangalia Simba Day watu wanavyojaa, tunajaza mpaka inafika mahali walioko nje unakuta ni nusu, yani walioko ndani wamejaa na walioko nje almost ukiwaruhusu manake ule uwanja utakuwa hauna mahali pa kukaa. Kwa hiyo ni maana tumeprove hiyo Simba kwamba tuna mashabiki wengi, na ni kwa sababu Simba imekuwa ikifanya vizuri katika kipindi cha miaka 5 sasa. Kwa hiyo sehemu kubwa watu wameongeza unajua kabisa vijana wanachojua wanaijua Simba tu kwamba ndio ambao timu inafanya vizuri. Na ukiangalia hata kwenye mashindano ya kimataifa tumekuwa tukijaza uwanja wakati wote.
Nikiwaambia utoe neno moja ama uwasimplify neno moja wachezaji wa Simba kwa mechi ya jana, unawaambiaje?
Na wamecheza vizuri sana. Good performance kutoka kwa wachezaji, good tactical kutoka kwa makocha wetu. Kila mmoja ametenda haki kwa ajili ya klabu ya Simba.
Goli ambalo limefungwa jana na Okra, ile pasi ya Clatous Chota Chama, anaangalia mashariki, pasi na kwenda kusini. Mara ya mwisho pasi kama ile uliona wapi, katika mashindano gani hapo ulimwenguni?
Ya, kwa kweli siwezi kukumbuka, lakini Chama amekuwa akifanya hivi vitu kwa muda mrefu. Ukiangalia performance ya Chama, assist anazozitoa, nafikiri huwezi kumlinganisha na mchezaji yote katika ligi yetu. Katika kipindi cha miaka 4 5 hapa huwezi kumlinganisha. Ukiacha hapo nyuma tulikuwa na wachezaji wazuri wakina marehemu Hamisi Gaga ambao walikuwa wanacheza mpira wa hali ya juu sana. Lakini Chama kwa kweli ukiangalia katika kizazi hichi cha hapo katikati huwezi kumlinganisha na mchezaji yote.
Tofauti ya dabi zilizopita na dabi ya jana ni ipi? Kama kiongozi nafikiri umepita dabi nyingi sana toka umekuwa kiongozi. Tofauti ya dabi zilizopita na dabi ya jana ni ipi?
No, hakuna utofauti, maandalizi ni yale yale, ni maandalizi ni yale yale, lakini utofauti wa dabi ya jana na zingine ni kwamba Yanga kama unafahamu walikuwa wametoka kupoteza kwenye mashindano ya klabu bingwa dhidi ya Al Hilal, na Simba ametoka kushinda mechi zote 4 kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kuonyeshana kwamba nani mwamba. Ndio tofauti, lakini otherwise ni mechi ya kawaida kama mechi nyingine yote, kwa sababu tuko na pressure kubwa ya mashabiki, lakini maandalizi ni yale yale tu ambayo klabu huwa hufanya kwa ajili ya kucheza mechi.
Pengine umewazungumzia klabu ya Yanga, watani wenu wa jadi wamekuwa wakipata tabu sana kufika katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiwa kama kiongozi, lakini pia umepitia mengi sana katika soka la kimataifa hapa barani Afrika, unaweza kutuambia nini ambacho kinawakwamisha klabu ya Yanga?
No, kikubwa ni kwamba Yanga wanacheza mashindano ya kimataifa kama wanavyocheza ligi. Ukiangalia Yanga wanavyocheza kwenye klabu bingwa na ligi. Unajua ukiangalia klabu ya Simba wanavyocheza kwenye ligi na kwenye mashindano makubwa ni tofauti. Mashindano makubwa ni inahitaji kwanza highly tactical games. Yani si kwamba unaweza kucheza tu unakimbia mnapasiana kama tulivyozoea hapa, kwa sababu hapa ukiangalia kiwango cha timu ambazo zinacheza kiko chini kidogo. Sisemi kwamba naishusha ligi yetu, lakini ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo unapokwenda kule unakutana na watu ambao kwenye level ya juu kidogo. Kwa hiyo maana lazima wachezaji wako wapandishe level kidogo ili uweze kuhakikisha kwamba mnaweza kucompete na wale, otherwise inakuwa ni ngumu sana. Na the way wachezaji wa Simba of course wana experience ya kutosha. Pamoja kwa na Yanga of course wana wachezaji wenye experience, lakini wachezaji wa Simba wana experience, washakutana na dhoruba nyingi. Tulianza kutukua nafunga goli 5, tunafunga goli ngapi, lakini leo ukiangalia ni kwamba yale yote wao nilikuwa ni sehemu ya kujifunza ambao sasa hivi hajitokezi tena. Sasa hivi Simba kuna kushinda mahali popote Afrika sio story tena.
Kocha Mtanzania Juma Ramadhani Mgunda akilibeba jahazi la Simba hajapoteza mchezo wowote hadi hivi sasa, si kimataifa, si hapa nchini Tanzania. Unajivunia nini kutoka kwa kocha Ramadhani Mgunda?
No, kwa kweli is a good coach. Unajua Mgunda amekuwa kocha wa timu ya taifa, amekuwa kocha wa Coastal Union, wote tunajua performance ya timu ya Coastal Union. Na ukiangalia Coastal Union kwa na limited budget compared to Simba, wana limited wachezaji, wale walikuwa wanatumia zaidi vijana. Sasa ukuja huku kwenye Simba unakuta kwamba anakutana na wachezaji wazuri, kwa hiyo anapata nafasi ya kuweza kutumia ujuzi wake zaidi. Lakini mind you, unajua Mgunda afundishi peke yake. Yuko amekutana na kina Suleiman Matola ambaye amekuwepo kwenye klabu ya Simba kwa muda mrefu na mpita makocha wengi wampita pale na amekuwa akifanya nao kazi. Kwa hiyo kuna combination nzuri sana katika kuhakikisha kwamba wanakuwa na mpango mzuri kwa ajili ya mechi ambazo zinatukabili.
Sawa kabisa. Baadaye hapo nitakuja kuzungumzia kuhusiana na Simba Queens ambao wamepata tiketi ya kuwakilisha kanda ya CECAFA, lakini kesho wanasafiri. Nikibaki hapa hapa katika mpira wa wanaume, umekuwa kati ya moja watu ambao wanasafiri sana kabla ya timu. Pengine unaweza kutuambia changamoto ambazo unakutana nazo katika maandalizi ya michezo ya kimataifa ukitoka kabla ya timu kufika kule nchi husika?
No, hamna changamoto yoyote. Unajua mwanzo miaka ya nyuma watu wanasema kuna figisu, wanasema sijui kuna fitna. Hakuna fitna kwenye mpira. Fitna au figisu ni kutokana na mwenyewe kutojipanga. Leo klabu ya Simba imejipanga, inajua kabisa kwamba inacheza mechi na timu fulani, mechi tarehe inajulikana. Kwa hiyo jambo linajulikana, alama uende watu watangulie kwenda kuandaa sehemu timu itakayofikia, tufanyia mazoezi, usafiri wake itakuwaje. Kwa ni vitu ambavyo ni vitu vya kawaida. Hakuna kitu kinaitwa figisu. Figisu ni maneno tu ambayo yamekuwa nikitumika kama kisingizio kwamba tumekwenda pale, tumekutana na hiki na kile. Lakini kimsingi ni kweli kwamba inasaidia sana katika na hata utaratibu wa CAF kuanza kuruhusu kwamba kila timu ijitafutie nini hoteli zake imeweza kusaidia sana, kwa sababu hakuna tena mtu wa kumsingizia.
Kwamba unajua nilipewa hoteli mbaya, si nilipewa basi bovu na mambo kama hayo. Haya mambo yanakuwa hayapo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu.
Msimu huu wa mwaka 2022-2023 pengine kutoka kwa uongozi wa Simba, ukiwa kama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, tutegemee nini katika zile plani na mipango yenu?
No, kwanza unajua kama unavyofahamu mwaka jana msimu uliopita tulipoteza ubingwa wetu na wa ligi pamoja na FA. Mwaka huu tumeanza vibaya, tumepoteza tena ngao ya hisani. Kwenye ligi bado tunaongoza, tunaamini kwamba tutaendelea kuongoza kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu na kuhakikisha kwamba kwenye mashindano tena ya kimataifa tusogee zaidi, baada ya kufika robo finali tusogee, twende mbali zaidi hapo.
Sawa kabisa. Kwa watu ambao hawafahamu, pengine wamekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenya na wakihakikisha zile deals zote za usajili zikifanyika na zikitiki. Ukiona tumeona akina Perfect Chikwende hapa, wakina Clatous Chota Chama waliondoka lakini wamerejea. Pengine katika dirisha ambalo linafuata, usajili wa Cesar Manzoki vipi?
No, unajua Cesar Manzoki alikuwa mchezaji wa Viper, sasa hivi yuko China, anachezea timu ya ligi kuu ya China. Na of course inategemea na mwalimu Matola pamoja na Juma Mgunda watasemaje baada ya kuiangalia timu, kwa sababu unajua leo tuko mwezi wa 10, sio? Tuna miezi mingine miwili ili kuweza kufika kwenye window ya registration tena ambayo itakuwa ni Januari. Kwa hiyo wao ndio wanakuja kusema kwamba ni nani exactly wanamhitaji kwenye position gani, na kama unafahamu vile vile yule Deja naye ameondoka, kwa hiyo obviously tutahitaji na waje kuangalia kwamba ni maeneo gani ambao wanahisi kwamba yanahitaji kuboreshwa zaidi, kwa sababu group stage inaanza mwezi wa Februari na tutakuwa tumecheza mpaka unafika mwezi Januari tutakuwa tumecheza karibuni nusu ya ligi. Kwa hiyo kutakuwa na mwelekeo mzuri zaidi wa kuweza kujua maybe maeneo gani ambayo yanahitaji kuboreshwa.
Mimi naweka nukta hapo katika soka la wanaume. Jana kikosi cha under 17 chini ya umri wa miaka 17 kimerejea Tanzania kikifika katika hatua ya robo finali katika michuano ya kombe la dunia. Pengine nini ambacho unajivunia kutoka kwa wadada hawa ambao wamewakilisha vizuri bendera ya Tanzania kwa mara ya kwanza? Hakuna timu ambayo ilishawahi kufanya hivyo kabla. Na pengine nini unawaambia wadada hawa, lakini shirikisho la soka hapa nchini Tanzania kwa ujumla?
No, unajua ukiangalia President Karia toka ameingia, timu zetu zinafanya vizuri sana, hasa timu za vijana zimekuwa zikifanya vizuri. Ukiangalia kwenye ukanda huu wote wa Eastern Central tumeshatawala kwenye soka mzuri wa muda mrefu ya vile wa vijana, lakini ukiangalia ni kwamba sisi tumeweza kuwa na improvement kubwa katika kipindi cha President Karia. Leo tumepeleka timu kwenye kombe la dunia ambao ni nchini. Kwa hiyo tunaamini kwamba watakuja kuwa chachu kubwa kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika ambayo inategemea kufanyika Morocco.
Sawa kabisa. Simba Queens wawakilishi pekee kanda ya Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kaka zao watakwenda kucheza Februari. Wao kwa mara ya kwanza wanakwenda katika hatua hii. Pengine unaweza kutuambia maandalizi ya kikosi hicho kwa ujumla, lakini pia nini targeti zenu? Tulimsikia Ahmed Ally akisema kwamba ndio mara ya kwanza wanakwenda kujifunza, lakini pia kupata uzoefu mbalimbali. Wewe kama kiongozi, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba kwa ujumla, nini ambacho mmekitargeti kwa kikosi hichi cha Simba Queens?
No, unajua hatutaki kuwapa pressure. Unajua hutaki kuwapa pressure, wanatakiwa waende kuenjoy mashindano, waweze kuona atmosphere ya mashindano yanavyokuwa. Na bahati nzuri kwamba tumepata bahati klabu ya Simba tunafungua mashindano. Kwa maana yake ile sherehe ya ufunguzi Simba itakuwepo pale na tutacheza na wenyeji wa mashindano, timu ya Morocco. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu nzuri vile vile ya kuendelea kuitangaza klabu yetu, na mpira wanaweza wakacheza wakapata ushindi. Kwa mfano ukiangalia timu yetu ya under 17 walifungwa, wamepata ushindi mmoja, wametoka draw, wameweza kuingia kwenye round inayofuata. Kwa hiyo tunategemea kwamba watacheza vizuri. Hatuwezi kujua mashindano yatakuwaje, lakini tunaamini kwamba wanaweza kusogea kwenda kwenye hatua inayofuata.
Neno moja kwa mashabiki na wanachama wa Simba ambao wanakufuatilia kupitia SFTV.
No, waendelea kuiunga mkono klabu yetu. Kama unafahamu bado tuko mapema, tuko kwenye raundi ya 6 tu ya ligi. Tunajiandaa kucheza na timu ya Azam kesho kutwa. Bado ligi ni ngumu. Tuendelee kuunga mkono, tuunge mkono viongozi, tuunge mkono wachezaji wetu, ili tuweze kufanya vizuri katika msimu huu ambao tuko nao, pamoja na mashindano ya Ya Champions League ambayo inategemea kuanza mwezi Februari mwakani.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Nakushukuru sana.
Huyo alikuwa ni Mulamu Nghambi ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba, akizungumza mengi katika timu ya Simba Sports Club, akagusia pia soka la wanawake akizungumza Serengeti Girls ambao wametoka katika kombe la dunia. Pia akazungumzia timu ya Simba Queens ambao amesema wanakwenda kuchukua ujuzi na uzoefu kutokana na michuano hii kucheza kwa mara ya kwanza. Na nikujuze tu wewe mtazamaji wa SFTV ya kwamba hichi ambacho tunakifanya unaweza kulike, kucomment kupitia YouTube channel yetu, bila kusahau usisahau kusubscribe na kuweza kushare kile ambacho tunakifanya. Mimi naitwa Hamis Jayara, nyuma ya kamera nilikuwa na Asteri. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.